Karibu.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Naitwa Esther Abdul Chamkuru na shuhuda tano.
Wa kwanza
Shuhuda ya kwanza, baba aliponitoa kwenye chama cha kichawi, yule bibi yangu alioniingiza, kesho yake mchana akakata moto akafa.
kakata moto moja kwa moja. Nyanyuka kwenye kiti, tukuza Yesu kwa makofi yenye ujazo. Hebu ongeza tena vigelegele vya kutosha. Bibi aliyekuingiza kwenye chama cha kichawi, baada ya kuanza kutoa hapa na kukuombea, yule bibi kakata moto,
Ndio ndo alioniingiza. Yaani kitendo cha kutoka hapa kufika nyumbani kesho yake akata moto na akaoza kabisa, wakamzika haraka haraka.
kaoza moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Sura pili,
Shuhuda ya pili, nilikuwa naumwa kansa.
kansa,
Kansa ambayo kama bawasiri, nikienda wani naharisha damu, ndio maisha yangu toka nikiwa darasa 6 mpaka mwaka jana nikiwa na miaka 23 na hilo tatizo.
miaka 23.
Na hilo tatizo Baba aliponitoa hapa kwenye chama cha kichawi,
Ehe. Manake ilikuwa ni kansa ya sehemu gani?
ni kansa ya utumbo mpana ambayo mashangazi walishakufa tayari, likanipata na mimi.
Walikufa na kansa ya utumbo mpana,
Ewe walikufa na hiyo kansa ya utumbo mpana.
na weka kutesa kwa miaka 23.
Toka nikiwa darasa 6. Mpaka hapo baba aliponitoa hapo juzi mwezi wa 8. Kitendo baba aliponitoa tu katika kile chama, na ile kansa ikawa imestop, imewarudia watesi wangu. Sasa imerudi kwa watesi.
Imerudi kwa watesi. Kansa ya utumbo mpana imetoweka.
Imetoweka.
Sielewi kuna ngoja nini kwenye kiti. Ungenyanyuka juu kumtukuza Yesu kwa makofi. Kansa ya utumbo mpana kwa miaka 23, lakini ukijenga ngomeni imetoweka. Sema amina kubwa.
Shuhuda ya tatu, wale watesi wangu wote wakaja nyumbani kuniomba msamaha.
Wakaja kuomba na msamaha.
Wakisema kuwa wanaumwa wote wanataka waje huku ngomeni ili waje wapone. Na mimi sikufanya ajizi, nikamleta huyo gwiji ambaye alinishambulia na hilo tatizo, ile ibada ya kugusa msalaba, lakini akiwa ni mamangu ndo anataka kunitafuna.
Ndio.
Basi kitendo cha kumleta hapa na shangaa, nilitumia gharama zangu kumleta, akaniahidi atakuja, lakini ametoweka.
Basi manake kila kitu kimeshang'olewa, umeshamleta, ameng'olewa kila kitu. Ongeza tena amina nyingine nzito. Shuhuda wa nne.
Shuhuda nne, mwanangu wa kwanza amekuja kusoma preform 1, lakini yule mtoto ana matatizo ya macho ambaye amezaliwa nayo, ambayo bibi yake mzaa baba upande wa baba hilo tatizo analo, na watoto wake wawili wote wamevaa mawani na mtoto wangu amelipata.
Macho yalikuwaje?
Yanamuasha, anatoa machozi, alafu yanauma sana muda wote.
Sawa. Baada ya maombi,
Baada ya ibada ya matatizo magumu, mafuta machozi, matatizo sugu, mtoto wangu amepokea uponyaji, lile tatizo alipo tena kwake.
matatizo sugu. Macho yamepona.
Yamepona kabisa, hawashwi.
Tukuze tena Yesu kwa makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa.
Shuhuda ya mwisho ambayo ni ya tano, watesi wangu wananishambulia ulimwengu wa roho akidai marehemu baba yangu anataka damu yangu anywe, lakini kila wakinipata damu yangu ya moto inawaunguza.
Hiyo ni baada sasa ya maombi ya ngomeni.
Ndiyo.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa.